Kwa majina naitwa Rebecca Charles, ni muumini wa kanisa la FPCT. Nina mwaka toka nimeanza kuwa muumini katika hili kanisa. Leo tuna furaha ya kushiriki sherehe ya askofu wetu kuwa askofu katika kanisa letu. Kwa kweli kwa upande wangu mimi nimefurahi. Naomba Mungu atubariki na tuendelee kumwombea mtumishi wetu. Kipekee nimefurahi sana sana kwa sababu tumepata kiongozi katika kanisa letu. Hilo namshukuru Mungu, ninafurahi kwa hilo. Na nitashirikiana kwa chochote atakachotuambia, nitakuwa bega kwa bega kama mtumishi na kama muumini wa chini ya miaka hiyo hapo alotuambia. Ujumbe kama tulivyoambiwa, kila mtu anatakiwa aombe yeye kama yeye. Tuzidi kumwomba Mungu katika roho na kweli. Kila mtu asimame kwa upande wake kumwomba Mungu. Tusifate tu kumfuata manabii, sijui tufate nini, lakini kila mtu anatakiwa asimame kama yeye kumwomba Mungu katika roho na kweli.
Jina mimi naitwa Edias Josephat, namshukuru Mungu ni mkazi wa hapa Arusha. Natokea Mianzini na abudu hapa FPCT Arusha mjini. Kwa kweli Mungu ni mkuu kwa tukio la leo. Ni tukio la kihistoria kwa kweli. Tumefurahi sana kama washirika kumpokea baba yetu askofu wa jimbo, ni mheshimiwa sasa mpakwa mafuta wa Bwana, anaitwa Ayubu Muna. Kwa kweli jina la Bwana libarikiwe. Kwa niaba ya kanisa na washirika tutampa kampani askofu wetu, kwa sababu sote tumetumwa na Mungu kukamilisha kusudi la Mungu ili mbingu na dunia viwe kitu kimoja. Kwa kweli kwangu mimi kama mimi ninayo furaha tele sana. Katika kazi ya Mungu au katika shamba la Mungu tunapeana ushirikiano kwa namna mbalimbali, nategemeana. Kuna muda mwingine unaweza kutumika ukahubiri, au unaweza kutumika una fedha za kusapoti injili, zote ni huduma. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaangalia ni kipi ambacho kiko karibu yako, ila usiweze kulazimisha kitu ambacho sio sehemu yako. Kama unaweza kuhubiri, unaweza kusapoti watu, kusafirisha watumishi, kufanya kazi za kanisani, ni vizuri. Kama askofu wetu anahitaji kampani kubwa sana, ni mambo mengi sana, ili tategemeana kwa wakati huo ni kipi kinahitajika na kwa wakati huo ni kipi unapaswa kufanya. Kwa hiyo tuko tayari kutumika naye, tuko tayari kuishi naye kwa vyovyote vile, ili mradi tu tusitoke kwenye kusudi la Mungu. Kijana unayenitazama, tunazungukwa na dunia ambayo ina mambo mengi. Kiukweli sikufichi na kuhakikishia, imani ndio tiba pekee. Na ndio maana hata nchi au serikali yoyote ikipata na jambo zuri, ikipata na jambo baya, tunakimbilia kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ambao unamfahamu Mungu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, endelea kukaa na Mungu na atakusaidia katika kila hali ya maisha yako, iwe katika uchumi, iwe katika masuala ya afya. Tunamwamini Mungu aliye Alfa na Omega, wa kwanza na mwisho. Bila Mungu hamna chochote duniani.